Hawa choleric, hii personality inajulikana kama ni mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu kivipi? Sijajua ni nguvu gani, lakini ni mtu mwenye nguvu, hasira au mtu mwenye haiba ya moto. Tutasoma pale kwenye, inajulikana kama mtu mwenye nguvu, hasira au mtu mwenye haiba ya moto. Hawa ni watu wanaojulikana kwa kuwa wenye malengo. Cholerics ni watu ambao wanaishi na malengo. Cholerics haamki tu asubuhi akafanya fanya mambo tu kama sanguine. Choleric ana malengo, ni watu wenye uamuzi thabiti. Yaani choleric akishaamua anaenda njia hii, huwezi kumbadilisha. Ni wale watu ambao hata kwenye magrupu huwezi kuwakuta sana wanakubaliana na wenzao kirahisi. Kama leo ana mipango yake ya leo ataitimiza bila kuwa interfered na mtu yeyote. Ana malengo thabiti, ana uamuzi ambao ni thabiti, ambao sio watu wa kuyumba yumba. Wanategemea matokeo. Choleric akishaanza jambo lake ni lazima lifike mwisho. Choleric akianza kujenga ni mpaka ahamie. Kwa hiyo kuna wale watu ambao unaona wameamua sasa, nimeshapata kiwanja naanza kujenga. Akianza kujenga ni one way mpaka anahamia. Hawana kutulia kwa sababu ni watu wenye malengo na wanapenda kufikia matokeo yao walioyaanza. Kama ni biashara, anahakikisha ameanza biashara na ataenda nayo. Hata kama ameanza kuuza karanga. Ni wale unasikia nilianza kuuza karanga mpaka sasa hivi ni mfanya biashara mkubwa wa kimataifa. Hao ni cholerics, hawana kuyumbayumba, leo anaanza hiki anaacha, anaanza hiki anaacha. Mara nyingi wanafikiaga malengo yao na wanasimamia, wako thabiti. Mara nyingi ni watu wa haiba hii huwa na uelekeo wa kuongoza. Sifa nyingine ya choleric ni wale watu ambao wana uelekeo, ni wale tunaosema kwamba ni viongozi kwa kuzaliwa. Choleric toka akiwa mtoto mdogo, hata kama ukimweka hapa mtoto ukamweka kwenye kundi la watoto wenzie, kama ni choleric, yeye ndo atawaongoza wale wenzake, atasema tucheze hivi, atakuwa anawaongoza, anawapanga. Kama ni kwenye mchezo atawapanga yeye mwenyewe, atasema na watamfuata automatically. Sijui kama mlisha observe hivyo vitu. Huyo ni choleric, huwaga automatically wale ni viongozi. Kwa hiyo hata akikaa, hata mkiwa kwenye kwaya hamjamchagua, lakini ataanza kutoa oda, muwahi, sijui mfanye nini. Sio kiongozi, sio mwenyekiti, sio nani, lakini automatically mmekutana, anaanza kuongoza, anaanza kuweka mipango, anaanza kuweka strategies, anaweza automatically wale ni viongozi. Na endapo utamchagua kuwa kiongozi, ni wale wanakuwa viongozi kweli kweli, wenye malengo, wenye msimamo, wenye maamuzi thabiti, wasiopingwa, wasio yumba yumba. Nafikiria hao viongozi mnawakuta huko maofisini, na viongozi kama hawa choleric hawapendwi sana na watu, kwa sababu wanakuwa kama ni madikteta, kwa sababu amri yake ni sheria. Choleric hao hapingwi, hayumbishwi.
Hello, welcome back. Good morning. Okay, leo niko naumwa kidogo lakini as a consistent woman, here I am. Nimeahidi mkifikisha watu 150 viewers tunaendelea na story nyingine. Mtasamehe sauti yangu iko chini leo, itabidi nisikize polepole, leo sina makelele. Sasa tunaendelea na hadithi yetu ya feminine. So huyu lady number 4 kama so 5 nayemwelezea anaitwa Frida. Frida ni extrovert kwenye hizo temperament, ni kwanza ni extrovert alafu ni choleric. Kwa wale ambao wanajua watu ambao ni choleric ni watu wanaopenda kufanya kazi mno, wafanya kazi, wachapa kazi. Yaani yeye akikwambia nipe Yohana Mbatizaji kwenye sahani naenda kukuletea, anakuletea kweli, kama mtoto wa Farao.
Atafanya anachofanya mpaka ampate Yohana Mbatizaji kwenye sahani kichwa chake. Ni go-getters, ni hard workers, ni everything in everything, ni everything. Ukipata mwanamke choleric, my dear, Mungu akubariki. Na makoleriki wengi wanakuwaga hawaolewi. Na makoleriki wengi wakiolewa, mwanamume lazima ni phlegmatic au yani lazima phlegmatic, awe mpole, awe anapenda amani, yani kwake yote haya wawe mema, mpole mpole, jinga jinga. Samani ma phlegmatic wanaume ndo anaweza akamhold a choleric woman. Na ma choleric woman ni wachache sana, sio? Unanielewa? Yaani katika 100% macholeric labda utapata 30% hapo ni macholeric, wachache, na ni wafanyakazi wachapakazi, hakuna mfano. Sasa wakati tuko huko miaka yetu huko tunaandaandaa hivi vibinti madarasa ya feminine, kuko kuna binti moja anaitwa Frida. Frida was a leader, yani built in leader. Alikuwa ni mchapakazi wa ajabu. Yani kwa mfano anaweza akawahi akaarrange viti, watu wakaja akawakaribisha, kaa hapa, yeye akakaa mbele, shh, msipige kelele, sijui nini, hata tukitoka out yeye ndo amesha book huku ameshaenda hivi. Unajua those lady kind of leaders. Ijapokuwa wanasema wazaliwa wa kwanza wa kike wengi ni ma leaders, ila sio wote ni macholeric. Can be a leader but cannot be a choleric. Leader kwa maana ya wazaliwa wa kwanza wa kike wengi wanatakiwa kuwa leaders kwa sababu wao ni wa kwanza, lakini utashangaa pia kuna maphlegmatic ambao sio ma leader. Si kuna nini hivyo. Kwa ukiwa na haiba ya choleric, Mungu akuweke. Na ni wanawake wachache sana ambao ni macholeric. Tutaangalia huko baadaye nitakapomaliza hii story. Sasa Frida was very special. Frida hawezi kuput up na Aziza, hawezi kuput up na Shu, kwa sababu Shu kwanza yeye ni sanguine. Shu mavazi yake hash hash, ng'aro ng'aro. Shu na Frida walikuwa vihivi. Nikwambie kabisa. Ni kitu gani huyu anafanya eh? Bla, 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 yani hivyo, yani anamcommand nini nini, bwana hebu tulia huko, sio nini nini hivyo, yani tough love, yani taka tough love ya wanawake ni wanawake choleric. Tough love. Uchomoi. Unaenda pale na makesikesi yako ya kijinga mabwana bwana, sijui nini nini, mambo ya phlegmatic, sijui umeumia, sijui abuse, sijui mambo ya kina melancholic, mambo ya introvert, kina nani, kina nani anaitwa kina Melissa. Oh, bwana wangu sijui kanifanya nini, kina phlegmatic yao. Oh, sijui bwana wangu sijui nini kanifanya hivi, sijui nini, get over it. Anakujibu, get over it. Maisha haishi hapa. There's life, there's more to life. He, so what kama amekuacha? Ufe. Ufanya nini? Aka, we only live once. Enjoy the best that God has given you. Nikasema mtoto huyu, sijui utaeka wapi sura. Boyfriends wakimnyanyasa. Kwanza yeye ndo anachagua boyfriend. Kuna kipindi akaja akajifunza, akatoka akamwambia akajifunza feminine, akatoka kaanza kujiremba. Na ni wanawake wachache makoleriki wanapenda kujiremba. Ni mafeminine wachache. Wengi wanakuwaga hapo tu wahasibu, hata kuvaa jui. Wengi wanakuwa hapo sijui manani hivyo. But she was different. Aka anapata maboyfriend, anapanga magari. Anakuambia Auntie MONEYSTARS, huyu simuelewi. Mimi nataka mwanamume mrefu mweusi dark. Alafu asiwe na kibamia. Alafu awe kwao ana hela. Hivi kwa nini labda mimi nipate mwanamume ambaye ana hela ananipenda? Ananipenda hiyo vipi? Tutakula mapenzi? Yaani ukishasikia wanawake wa namna, alafu wanawake wa namna hiyo ni ngumu sana akipata anachokitaka kukipoteza, unless otherwise. Na pia makoleriki, wanawake makoleriki, ana marafiki ambao atapata kitu gani? Wengi wanaoitaga ma gold diggers, but mi sioni kama ni ma gold diggers. Kwa mfano, alikuwa anasemaga why should she be my friend? Like, kwa nini awe rafiki yangu? Oh, unajua Shu, napata nini kwa Shu? Labda kwa mfano akili zake zenye dormant, mtu mwenyewe phlegmatic, napata nini kwa Shu? Labda malaika kidogo, kwa sababu babu yake ana uwezo kidogo, akimanage connection. Yani wale watu ambao ni gold, first class gold diggers ambao mnawaita huko mtaani, lakini ni haiba yao, yani hawezi kuwa na kirafiki wa kila mtu.
Nitakuwa na rafiki na wewe kwa sababu you have something to offer. Huna na kubwaga. Kwa hiyo when it comes to men ni hivyo, alikuwa anachagua ma first class rich man, first class wale wanaume ambao wana old money. New money atakuchekicheki kwa muda afu anaondoka. Yaani kukuacha, kuondoka kwenye maisha yako ni kitu cha kawaida na haumii. Yaani wale wanawake ambao wanasema you don't have a soul. Yaani kana nasema I'm looking forward huyu mtoto akiolewa na akipata watoto itakuwaje. Yaani she was up the notch, up the ante. Yaani that girl, that it girl. But she was very smart. So chuo akaenda akafanya law. Fanya law. Niko kwenye law ndugu yangu. Akapata kampuni ya one of these tycoons company in Tanzania ambazo ni is oil and gas. Akawa kama company secretary. You know how company secretaries are being paid. Yani they're paying, being paid. Alafu yeye na maakili sasa. Basi nakwambia anapanga wanaume, Auntie Star, can you come to my office? I want to talk to you. Na chat kashakaeka bandika chat. So kuna huyu mwanamume ni mtoto sijui wa fulani, kuna huyu mtoto wa waziri, kuna huyu mtoto wa nini. Sasa nawaza because I want to do political science, I want to go to the government and help the government. Utasema kweli. But Frida alikuwa na katabia. Ako katabia ndo alikuja kumshusha chini. Alishazoea hela za tycoon money, alishazoea hela za oil and gas. Kwa ile roho ya huruma ndani yake ilikuwa imeondoka, alishasahau alipotoka. So kwa sababu mimi namfahamu, nimemcoach for a very long time, najua familia yake, hajatoka kwenye familia ya matajiri, hajatoka kwenye familia ya kimaskini. So alikuwa anataka ku make ili aweze kusaidia familia yake, na alisaidia. These people are very loyal when you're loyal to them. Basi lakini alikuwa na katabia fulani, yani mwenyewe anaweza kukwambia, yani nikiingia kwenye politics, aha, ni gari yangu ya kwanza itakuwa sijui SUV makorokocho. Unasema toba. Sasa hiyo SUV unatoa wapi mama? Maana mshahara wa watu wa serikalini tunaujua bwana. Utaweza kuvumilia? Umeshazoea kulipwa milioni 20 huku kwenye ma oil and gas. It doesn't matter. Sasa auntie inaenda kusoma. Kuna huyu mwanamume babake ni waziri waziri huko. Naenda kusoma political science. Nikitoka hapo naenda Uingereza nasoma political science. Nikimaliza narudi done. I'm holding this boyfriend for a notch. Nikasema Tanzania tumeingiliwa. Haya, kasome mama. Kweli kaenda kusoma UDSM, kamaliza kaenda kusoma masters nyingine, political science. Kumbuka ana sheria degree, akaenda kufanya degree ya pili ya masters ya kwanza political science UDSM. Akatoka hapo akaenda kusoma Uingereza political science. Alipotoka Uingereza akasema, hey, jamani tumempata, akiingia serikalini atasaidia wananchi. Also I thought. Haya, akaenda ka boyfriend, huyo boyfriend akakumpropose kagoma. No, just give me a time. I just want to be in a, nataka kuwa tu serikalini, nisaidie. Yaani anavyoongea utasema mama ndio huyu. Na akitaka kitu chake atakipata. Boyfriend akamwambia no, mimi mpaka nikuoe ndio utaingia kwenye. Akamwambia ah, okay. Akamwacha. Akakaa single for a while. Single for a while kitu gani? Anatafuta mwanamume ambaye anaweza kumuingiza huko kwenye government. Basi kwa anakaribia kipindi cha uchaguzi. Akaja akapataga sijui tunawahitaji wale. Akaambia ni utashinda, utashinda. Si nini nini utashinda. Basi mimi nikamuita, akaambia my dear, hebu naomba nikufanyie coaching ya mwisho. Unapoingia kwenye government, yani akili yako, ufahamu wako na roho yako iwe ni kwa ajili ya kusaidia jamii, sio kwenda kupiga. Yani wewe sasa utatuua sisi wananchi. I don't care about all that. I have kila kitu. Nilivyokuwa Uingereza nimefanya kazi na kama nini wale watu wa kampeni wale, nimesaidia mpaka kashinda, si nini nini. Nikasema Mungu wangu. Nikaambia sasa hapa ni Afrika na hii ni Tanzania yetu. Usifanye hivyo my dear, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yaani mindset yako kwenda kwenye kugombea serikalini iwe wholesomely 100% ni kusaidia wananchi. Sawa? Sio kwenda kupiga hela za wananchi, sijui unanielewa? Usifanye hivyo. Lakini she was very devious. Yani devious, yani alikuwa na karoho kake. Nikifika, yani she was made up her mind. Na mtu wa choleric aki made up her mind, be sure atapata. Kwa sababu nimemwona akiachieve vitu vingi sana, lakini sasa hiyo ikawa inaniogopesha kwamba huyu akiingia kwenye politics, huyu tukimchagua huyu, Huyu yani ni cobra anaenda kumeza watu. Hana ile empathy, hana ile huruma kwamba nikienda huku labda nitamsaidia rais, sawa atashinda, akishinda labda nimsaidie rais tukikopa madeni kwenda kuomba misamaha, rais nchi yetu ipate msamaha wa madeni, au tutapata vipi hela to raise up money kwa ajili ya kufanya kitu fulani hivyo. Yani hana yani ile kuhurumia jamii hana. Yeye ameshazoa mahela yake ya tycoon money, oil and gas huko milioni 20, milioni 30 kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa anajua nikipenda serikalini nitapata milioni 200, 400 sitting allowance, akagombea. Jamani, hii ni hadithi eh? Ehe, ikufundishe na wewe unataka kwenda kugombea lakini una bad intentions. Sasa mimi nilikuwa nimeshamsoma, nikamwambia mume wangu huyu kashapata bwana huko serikalini. Anamdanganya, anaambia utashinda, utashinda. Na kweli akisimama akiongea, my dear. Hey, unasema kiongozi ndo huyu. She was very smart. Hapo yuko single. Basi bwana anamdanganya na yeye hajali. Na kaa na wewe kwa sababu napata kitu fulani. Umenihakikishia nitashinda, make sure ninashinda. Basi kwa kaenda nakwambia kampeni huko kugombea. Pla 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 pla, tano bora yumo. Kasema mume wangu, hapa tunakaribisha nyoka serikalini. Ili litaenda kumeza watu, kashazoea ni akili yake, naenda kupata milioni 400. Ambapo angekaa huko kwenye tycoon money angezipata tu. Lakini sasa sielewi amekutana na kitu gani. Nikaenda kuongea na mama yake. Mbona simuelewi mtoto wako? Ananiambia nini sonyewe tumeshamshauri, tumeshashindwa. Yeye anataka akachukue hizo sijui VX sijui V8 apate hizo hela. Nikamwambia lakini serikalini is not about kupata hela, ni kusaidia watu, helping the community as possible. Uwe na roho hiyo ya usaidiaji, ndivyo Mungu atakubariki. And maybe whether umepata hizo milioni mia ngapi hujapata, still roho yako hiyo kwenye kusaidia jamii. Kwani anasikia? Kashinda tatu bora. Nikasema Mungu mwema, tatu bora hii. Haya. Basi tukaenda tukaenda, na akikosa alichokipata utamhurumia tu, vinyang'anyiro tu bora. Nikasema mtoto anaenda kushinda. Sasa nifanye nini? Naambia mume wangu tufanye nini? Tukachukuana na mamake mzazi. Kuna wale wazee wale wajumbe wanasema kijumbe, kijumbe akikukata utokezi. Haya twende, tukaenda tukamwona mjumbe mwenyekiti. Kaambia mjumbe, kuna siku aliongea hizo aliongea nikamrekodi. Yaani kwamba ukipata urais, yani ukipata ukigombea ukachaguliwa utatufanyia nini? Akaanza kuongea bullshit zake hapo. Nikamwambia huyu namrekodi, nikamrekodi. Tukaenda kuonana na mwenyekiti. Ehe, mwenyekiti tusaidie. Huyu ni mzazi wa fulani mgombea na mimi ni anti yake. Huyu ni mtu mzuri, atashinda, atasaidia. Akaambia huyu hana roho ya kusaidia chochote. Huyu anataka kupiga huyu. Sasa kama unataka kusukumiza nyoka serikalini aume watu, hebu mtoe haraka. Na mama yake, mtoe, sije kapoteza mtoto wangu huko. Hamna bwana, mtu mzuri. Nikamwambia sikiliza, hebu sikiliza hiyo audio. Akasikiza, mimi nikipata milioni 200 nitakuwa naishi Masaki, nikipata milioni 200 nitakuwa sijui na nasafiri, sijui nini nini. Tukamuuliza vipi kuhusu ndoa, ikija sawa, isipokuja sawa. Tukasema huyu hapana, ise huyu hata mwalimu mkuu wa shule ya msingi hatumpi. Mwenyekiti akasikiliza, akasema kaambia ndio mlikuwa mnaenda kuchagua joka, cobra aka chatu, litakuja kuang'ata hata nyinyi mliowapitisha. Naomba kata jina haraka, ushinde apewe mwingine. Kwani mwingine? Akaambia mwingine kweli kweli, ukiangalia roho yake ni safi, lakini huyu bwana anajua kuongea huyu. Nikamwambia yeye ni haiba yake na ni mtu wa kazi kazi. Akikwambia anakuletea Yohana Mbatizaji kwenye sahani, anakuletea. Sasa mama akasema mtoe, mama mzazi. Namtaka mwanangu nyumbani nimfundishe adabu, sababu asikii mambo ya serikali ni kuhudumia jamii, yeye anataka kupiga. Basi mwenyekiti hana ile, kesho matangazo hayupo, kashinda mwingine. Kwambia alilia, alijifungia chumbani. Mama yake akaniambia njoo, njoo anti yake, njoo haraka. Nikaenda nini? Kaambia basi mwache aje akae kwangu, mimi nitamwangalia. Akaja akakaa kwangu pale wiki, sio kawaida. Makoleriki hii, makoleriki wa koleriki wape kazi, ukakaa hivi yani huo mwenzake kashinda kapitishwa huku, we nakwambia tumefurahi na mama yake, tukaenda kutoa sadaka kanisani. Nikamwambia inabidi mshukuru Mungu katika kila jambo, tuende kanisani. Kumbe na sisi tunaenda kushangilia ushindi wetu bwana. Ala, tutakwenda kutumaliza. Huyu unaweza ukampa kiti huyu akakwambia haya choma hiyo. Oh. Basi nikamwambia sasa hebu tuende kijijini kwa sababu bado you still have a chance.
Uchaguzi bado sana, unaweza ukashinda. Twende kijijini tukafanya maandalizi, nikufundishe jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya ku care for watu wenye uhitaji, jinsi ambavyo utaisaidia familia yako, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kaskazini. Twende kule kijijini ulipozaliwa, wazazi wako wanakufahamu, labda kwa huko ukajifunza wanahitaji nini na nini, ukajua jinsi ya kuwasaidia. Kweli bwana, kaenda, tumeenda vijijini, tumekaa miezi 6 na mama yake. Akaanza kujifunza polepole jinsi ya kusaidia watu, miradi, si nini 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 nini. Lakini bwana, kama haipo ipo, kama haipo haipo. Yaani miezi 6 tulikaa kijijini, yeah, ni kama sana bure. Mambo yake ndo hayo hayo. Uchaguzi ukifika nikishinda, si nini nini. Uchaguzi, tukasema hapa hamna kitu. Sasa huyu arudishwe tu huko kwenye mataikuni. Basi kuna job advertise Nigeria kwenye kampuni ya oil and gas. Mume wangu akamwambia hebu apply hapa for now, kwa sababu uchaguzi ushaisha, ukakae huko ufanye kazi, then ujifikirie in the next 10 years utaisaidia vipi jamii, kama still bado unahitaji political science kuja kuingia kwenye mambo ya politics. Basi akachukua ile kazi kaenda kuishi Nigeria. Yaani Frida interview hakosi. Basi kapata kazi oil and gas Nigeria, kwa sababu alikuwa na recommendation zake huku Tanzania, kwa hiyo ikawa ni rahisi. Oil and gas kaenda Nigeria. Nigeria si unajua mambo oil, mambo ya oil ndo wenyewe. Kufika kule na kuambia, akaanza kulipwa milioni 30, akaona itoshi. Tembea na huyu, yani yeye kwanza marafiki zake wachache, alafu anapata nini? Tembea na huyu, tembea na yule. Tembea na huyu, tembea na Nigeria kule kuna ma big daddy, big nani wale wazee wale wa kuspoil, akawapata. Nao wenye oil and gas, kaanza kutembea nao. Asili tembea nao sasa mjinga. Baada ya kukaa kimya, unaanza kuposti mambo ya kuposti hayo. Mimi nikamfuata Nigeria, nikamwambia Frida, unaharibu familia. Yaani ile roho ya sijui ni roho gani hiyo, Mungu wangu anajua. Mke wake anavyoona huyu baba hataki. Yeah, tell him madam, tell him. Tell her, I told her, I have a family, I have children. Babu watu wana watoto wakubwa, yani umri wa Frida. Ananiposti posti. It's not supposed to be like that. It's not supposed to, unajua Nigeria anavyoongea. Nikamwambia Frida, hebu tone it down. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, eh? Concentrate na kupata ile milioni 200 yako ukiwa Nigeria. And then uje ujenge Tanzania. Kwani kuna shida gani? Wewe sio Mtanzania, wewe sio Mnigeria, kumbuka. Anytime watakudeport. Au wake zao wataenda kuongea na manani au mawaziri manini. Hey, alivyoona hivyo akaanza kutafuta mawaziri. Tembea na mawaziri Nigeria jamani Frida. Sasa Frida unataka kuolewa, maana alikuwa ndo age 32 huko. Sasa kuolewa, unataka kuharibu familia za watu. Lakini yani roho yake 200, 200, 200. Kweli. Wakaachana na huyo tycoon, huyo sugar daddy, akaanza kutembea na maminista. Kweli minister hawezi kukuoa. So akaja akakutana na mtoto wa minister. Mtoto wa minister akampenda, yani akampenda sana. Mtoto wa minister wao wanaishiishi huko nje nje, hawaishi sana Nigeria. Akaambia mimi nataka nikaishi, mimi nakupenda, nataka nikuoe hapa Nigeria, najua wewe sio Nigeria. Alafu tukaishi wote London. Akiangalia huko London anaenda kuwa tu ki housewife. Housewife of everything. Yeah, kwenye damu ni kazi kazi. Mtoto wa waziri ni wale spoiled brat. Akikaa tu hela zinaingia. Akaambia no, nitakaa Nigeria, nitafanya kazi oil and gas and maybe, oh maybe nianze kufanya mambo ya political science. Akaambia political science kwa Nigeria, labda Tanzania urudi kwenu. No, I will do it. Basi yule mwanamume akamwacha akabaki anatembea na babake. Babake hawezi kumuingiza kwenye hizo politics hizo. Labda akasaidia kurun campaign. Kweli akasaidia kurun campaign ikawa successful, yule baba akashinda. Akaambia sasa nikufanyie nini? Muda wako kukaa Nigeria umeisha. Akaambia mimi nahitaji kuingia kwenye politics, anything, yani anything to do with politics. Hata ukinichagua ni msaidizi wako or anything. Akaambia sasa lakini hutaki kuolewa, hutaki kuwa na watoto, hutaki kuwa na familia. Kwa Frida hivyo vitu yani hivyo vitu sio kivile sana kwake. Sio unanielewa? Yeye kazi kazi. Sio unanielewa? Kazi kazi. Ataka afanye kazi. Sasa yule baba akawa anamhurumia jamani. Huyu mtoto wa watu, Mtanzania wa watu. Sawa amenisaidia nimeshinda kampeni. Alikuwa na akili. Hakuna anachoshindwa.
Akaambia basi sawa, utakuwa kwenye, mimi ni waziri, utakuwa kwenye hizi offices zangu, nitakulipa mshahara unaotaka, milioni 200 ya Kitanzania unaoitaka, nitakupa house. Akanaishi Lagos. Basi nakwambia tunaenda Lagos huko, nakwambia kuzuri, mnaenda Abuja, mnaenda wapi? Yani alikuwa ana shida. But you need to get married. You need to. Sasa wa Nigeria bwana, zamani hizo walikuwa wanahofiwa kwa uchawi. Yule mama wa waziri alivyojua kuna kabinti kakuzaa kanatembea na mume wake, kakakaonya. Tukaitwa mimi na mama yake, Frida utalogwa, Frida utalogwa, this is Nigeria. Bullshit. Hana hata ulinzi wowote kanisani kwenye endi. Bullshit. Wakuloga atakwambia wewe utageuza kichwa chini miguu juu. This is Nigeria. Enzi hizo sio saizi Nigeria, Nigeria wameokoka. Nigeria uchawi unakuwa kama nani? Yaani unachagua. Yaani enzi hizo uchawi juu extreme. Nikamwambia huyu mama atakupeleka kijijini, huyu ni mzawa. Achana na mume wake, tafuta mwanamume yote akuoe. Ah, mimi I'm into work. I need to work. Akasema mama, mtoto anaenda kupoteza mama, kakaa naye pale Nigeria, mimi nikarudi. Mama bembeleza bembeleza, akaenda kaongea na mke wa waziri. Huyu ni mwanangu, usifanye vibaya. Akaambia nampa last warning. I give her last warning. Oh. Hey, if he doesn't leave my husband, nammaliza. Mama akaogopa, anaenda kwa waziri. Waziri akaambia mimi nishaongea naye lakini Frida hasikii, mimi siwaelewi Watanzania mna shida gani? Hii ni kitu gani anachokitaka? Ndo mama yake akaambia basi turudi, babako anakuhitaji Tanzania. Anaumwa. Wewe ndo kamuona na naona kama atakufa muda wote. Nimekaa sana hapa lakini nilikuwa nakuficha tu. Turudi basi, wanamdanganya. Hamna. Nimepiga simu kwa majirani bado. Hey, yule mama anakuambia mwanamume kitu gani? Anakubali, anakula kote kote. Mama akaingia kijijini huko Shago. Olu sijui nini nini. Lelelele. Picha Frida hiyo. Si yuko kwenye kampeni mama ana picha. Loga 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 loga. Loga na wewe, loga na wewe. Oh, Frida. Ah, yani niliumia sana Frida. Frida mara ho ha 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 anaanza kuimba. Mama anasema mbona Frida hajawahi kuimba? Mbona huyu mtu kazi kazi? Ho anaanza kucheza cheza. Papa papa yuko nyumbani huko, mama huko anazungusha, anavuta channel. He ho ha ha ha. Frida vipi? He ho ha ha ha. Mara anaongea vitu havieleweki. Anaanza kuongea Nigeria. Shika shika anashikika. Ita majirani, funga mkamba hospitali. Hospitali mtu ameshalegea, anatoa maudenda. Kaambia huyu mwanamke Kitanzania, mtu aliyelogea mwanangu, nikienda kusimama naye nikamwambia umemloga mwanangu, uchawi unamrudia. Akamsubiri yule mama akarudi. Kawa taila la kutema mate nikaitwa. Mwangalia roho inaniuma. Mtoto mdogo mwenye potential ameenda kuvamia kambi za watu. Tamaa hiyo, umaskini jeuri. Kujifanya wewe ndo maskini jeuri, una lolote. Basi nikakaa, yule mama akamsubiria yule mama waziri karudi, akamfuata nyumbani na mume wake. Akaambia mama, kikwetu kwetu ukinilogea mwanangu nikajua ni wewe, mchawi umeisha. Kwa nini umemloga mwanangu? Haya, rudisha uchawi. Akaambia ki Nigeria, hata ukiniconfront unless ni lile mloga. Uchawi nirudia. Akaambia sasa kwa jina la Mwenyezi Mungu, uchawi uliomtupia mwanangu na kurudishia mwenyewe. Akaondoka. Kufika tu nyumbani, Frida kapona, mama kapata ukichaa. Tukasema Mungu tumuondoe huyu mtoto hapa. Yule baba anapiga simu waziri, nikimkamata huyo mama atanieleza. Kabidi tuondoke usiku usiku, panda. Unajua waziri anaweza kaeka vizingiti. Panda ndege, tukaacha kila kitu, tukarudi Tanzania. Ndo pona ya Frida. Sijui unanielewa? Ehe, mwenye sikio na asikie. Ndo kurudi nyumbani, akaenda kukaa kuishi Mikocheni, tunatibia hivyo hivyo, kapona, lakini uchawi umeondoka, lakini bado yani ile kuumwa umwa. Kakaanza kukaa Mikocheni, tukaanza kumtrain polepole, kumfanyia coaching polepole. Yani niliumia mno. Ndio malaika akasema nileteni Frida na mamake. Maybe akibadilisha mazingira, tumtafutie na kazi huku, labda atakaa sawa. Kweli wakaondoka na mamake na babake Frida, wakaenda Uingereza, wakakaa mwaka mzima. Sasa kule counseling zinakuwa tofauti na hapa Bongo. Akakaa huko, akaanza kusimama kwa miguu yake, kutembea na miguu yake. Yani hivyo. So wakutana na yule mtoto wa waziri. Mtoto wa waziri hajaoa.
Frida akaanza ku catch up, yani angalau akamwambia, nani anioe? Wewe unioe? Never, never, kwa sababu yule mwanamume alikuwa anampenda sana. Na Frida akapata mwanamume mwingine wa Kitanzania. Kwa hiyo ikawa tu competition. Ile akasema sasa huyu mama yake ameniloga, mimi siwezi kurudi. Yaani nikiolewa, maana mama yake Frida alimwambia ukirudi kwenye ile familia uchawi unakurudia. Frida anakuambia haamini hivyo vitu. Mwanamume wa Nigeria ana hela. Frida ana hela sasa hivi. Yeye yuko kwenye at the mercy feet of Malaika. Mtanzania ana hela ile kidogo, mama anakwambia ana fight. Olewa na Mtanzania, usiolewe na Mnigeria. The minute atakuoa huyu kaka, uchawi wa mama ule mrudi utakurudi. Frida kaona why? Kashasahau kwamba aliumwa. Akaenda kisirisiri akatembea na yule mtoto wa Nigeria, yule mtoto wa waziri, kapata mimba. Mimba, mimba, mama akasema haijalishi. The minute mama mzazi wa Frida, the minute unaolewa na huyu mwanamume ukaenda Nigeria, hata kama mtakaa Uingereza, the minute unaolewa, uchawi ule mama ule kurushia, tuliomrudishia, utakurudi. Basi kuoa, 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 Mtanzania kumuoa akamkataa, hana kitu. Na Frida mantra yake ni una kitu gani mpaka nikukubali? Sasa yule Mnigeria alikuwa na hela. Huko Uingereza alikuwa na hela, silaha za Nigeria zinapampiwa. Basi akakubali azae naye. Wamezaa, wamezaa, sasa akasema sasa tutazaa mpaka lini? Tutakaa tumezaa mpaka lini? Tuoane, tuoane. Anakumbuka mamake lakini haamini. Yaani choleric. Choleric na imani vitu viwili tofauti. Sio kama melancholic. Melancholic na imani. Umwambii kitu. Sasa yule alikuwa Mkristo bati, yani Mkristo tu jina. Basi wakaenda kufunga ndoa kisiri. Ile wamemaliza kufunga ndoa wamerudi honeymoon. Kichake karudi. Mama Frida alilia. Yaani kichaa kimerudi, mwanamume haelewi. Mbona sielewi? Mbona hivi? Mbona hivi? Sijui nini nini? Kamrudishia mama yake na mtoto mdogo. Mtoto mdogo labda na miezi 8. Sielewi. Sasa mama afanye nini? Kwa sababu formula ya uchawi ukikurudishia ukajidai wewe ndo usikii inarudi. Jamani mimi sio mchawi samani. Naeleza kicho kilichotokea. Tukapandishwa Uingereza. Pandisha wachungaji, ombea ombea, ombea walokole wapi? Siku nakwambia sio wamejisahau hapo, wamemwacha Frida katoka kaenda kagongwa na gari, si anatembea chizi. Kagongwa na gari Uingereza, pwa, ubongo wote chini. Ndio ikawa mwisho wa safari ya Frida. Katuachia mtoto wa Kinigeria hapo, mume wa Kinigeria, mjukuu wa Kinigeria. Mama Frida akamchukua mjukuu akasema siwezi nikampelekea mama mkwe, ameniulia mwanangu. Karudi naye Tanzania. Maisha ya Frida akaishia pale pale, damu ya Frida ikamwagika Uingereza. But Frida was very special. Yani katika wanafunzi nilikuwa najivunia. Wako wengi, lakini she was a top notch. Lakini sasa ndo hiyo, havisikii hivi vitoto vya miaka 90 ni vibishi, vibishi. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Tunaenda na wiki ijayo. Jamani, watumia 50. Naleta story nyingine. Mafeminine wako wengi. Mimi nimejaribu kudescribe haiba zao. So if you are choleric, naomba uwe msikivu. Hata kama una talent ya uongozi, ukiwa na very good coach, yani hadithi inatufundisha nini? Ukiwa na ukasikiliza makocha wako wanaokucoach, una excel vibaya mno. Lakini ukawa libishi na miro yako mimbaya ndani, ndio hivyo unakufa, unakufa kama kuku. So example ya mafeminine ambao ni macholeric, ambao wameweza kuexcel kwenye maisha, wamefanya vizuri sana. Mmoja wapo ni Margaret Thatcher, Uingereza. Alikuwa rais, si waziri. She was the baddest. Wanaomjua Margaret Thatcher. She was the baddest kwenye uongozi, japokuwa alisomaga physics, lakini uongozi alikuwa yuko vizuri. Yani hao ndo macholeric OG. Alifanya kazi za serikali ya Uingereza. She was the best. Mwingine ambaye hayuko kwenye politics lakini ambaye ni choleric, famous ni Oprah, Oprah Winfrey. Yes. Oprah na kazi bwana, umtoi. She's the best. Ame excel kama the best choleric female in America. Mwingine ambaye ni choleric ambao watu wanamchanganya kwamba anaweza kuwa ni melancholic, ambaye ni the best choleric, a leadership, a leader, ni Beyonce. Watu wengi wanachanganya Beyonce kama ni melancholic, lakini Beyonce is a first puretic choleric. Kwa nini? Mnakumbukaga choleric, I mean, Beyonce was in Destiny's Child's group.
Wenzake wote walitoka, alibaki peke yake. Na alivyoona anazingua, akaamua kuanzisha cha kwake. Na tangu ameanzisha cha kwake amefanya nini? Ame excel mpaka leo. Beyonce ni Beyonce huyu. Ni kwamba she was a leader, born built-in leader. Akatoka kwenye hao magrupu mnanichanganya, mimi naweza nikaanzisha. Yani ndivyo walivyo macholeric. Anakuacha hapo aenda kufanya kitu chake na atafanikiwa na ata excel. Yani choleric bwana. Sasa umemwona Jay-Z wake limekaa tu domo phlegmatic. Yani choleric lazima uolewe na phlegmatic. Otherwise huko ndani hamta hivyo. Sema sio choleric aolewe na sanguine. Mtauana huko ndani. Atakiwa apate mwanamume mpole kali Jay-Z, lipo lipo tu, look for me, young B, yani lipo tu, lakini Beyonce she's running the show, she's running the house. Anachitiwa lakini yumo. Anajua goal yangu mimi ni hivi. As long as niko kwenye music industry, Jay-Z is what I need kwenye music industry. Kwa sababu kwanza Jay-Z amekaa sana kwenye music industry, ana mataikuni wanaombeba, niende wapi? Acha cheat. Mimi nachotaka kazi yangu iende mbele na niwe peke yangu. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine jamani. Watu 150 ndo nawahitaji, tuendelee na hadithi yetu ya Feminine. Bye.